Kongamano hilo. Hebu tumsikilize anasemaje na wageni wake pia wana yapi ya kuzungumzia. Masombo, habari ya leo.
Naam, njema sana Yeri. Ni kweli kwamba tuko katika chuo cha mafunzo ya walimu cha Kagumo hapa ambapo ni siku ya kwanza ya hili kongamano la wahudumu wa afya. Wanasema kwamba muungano huo unajiita National Nurses Association of Kenya, na ni kongamano ambalo limeleta pamoja wahudumu wa afya kutoka taifa zima, na vile vile kuna wawakilishi kutoka nchi za nje pia. Kufikia jana kulikuwa na wasimamizi wa muungano huo kutoka taifa la South Sudan na wengine walikuwa pia njiani wakikaribia kufika. Lakini kama tu ulivyosema ni kwamba kupitia kongamano hili la mwaka huu muungano huo wa wahudumu wa afya unalenga kuangazia baadhi ya mambo na changamoto ambazo huwa zinawakumba wale wahudumu wa afya wakiwa pale kazini. Lakini kwa sasa sitasema sana, nataka nizungumze na rais wa muungano huo akaribia hapa. Bwana President, kindly move here. Introduce yourself and what do you aim to achieve through this year's conference?
Thank you so much. Thank you so much for the opportunity. My name is Collins Otieno Ajwang. I'm the National President of National Nurses Association of Kenya. This is the umbrella professional body for all the nurses in Kenya. We have our annual scientific conference here in Kagumo. It happens every year. This year we are in Kagumo, Nyeri County. And with us, we are also having leaders from across Africa. We have the presidents of our sister nurses associations in Uganda, in Zambia, from Zambia as well, and also from South Sudan. And we also have our president of National Nurses Association from Rwanda. At this point, we nurses, we know, has been at the forefront fighting diseases and providing support to our patients globally and in our healthcare settings. We have also been at the forefront fighting pandemics from Ebola, HIV AIDS, and of the latest we had COVID-19. And in that fight during COVID-19, we managed to win the fight. And so far, the COVID was declared free globally. It was not an easy task, and nurses stayed long hours fighting COVID. Nurses became isolated fighting COVID. Nurses were at the forefront. We lost many nurses during the fight for COVID. This year, our main, as we are progressing with our profession, our main challenges has been staffing ratios. The ratios are so high. We find one nurse working against 40 patients or 80 patients in our primary healthcare facilities. These high ratios are increased risks to the patients. These high ratios increases the workload. These high ratios are becoming a problem even to the morale of the nurses, because they stay long hours, and it is even becoming stressful and bring mental health issues with our members. At the same time, we want the government to prioritize on matters health. There was the Abuja Declaration that said that health should be allocated 15% of the country's GDP. The only country in Africa that has so far managed to have the 15% ratios is South Africa. Kenya, we are still struggling with less than that, and even health budgets have been reduced to accommodate other areas. We are asking the government to prioritize health. When the government prioritizes health issues, then it is easier for the government to invest in health, so that one thing that we need on priority basis is provision of insurance to all Kenyans, which is very important to us, so that all Kenyans have access to quality health, and also that so that they can be, they can. Another thing is standardization of care in all our facilities. There's no reason why a Kenyan patient cannot get.
All right. Thank you so much. Of course, huyo ni Bwana Collins Ajwang ambaye ni rais wa muungano huu wa wahudumu wa afya katika taifa hili la Kenya. Wao ambao wamesimama kando yake ni viongozi wa huo muungano kutoka mataifa ya nje ambao pia tutakuwa tukizungumza nao hao hapo baadaye tujue na wao katika mataifa yao hali ya afya iko vipi, na pia tutakuwa tukizungumza na baadhi ya viongozi ambao watafika hapa kufungua rasmi hili kongamano ambalo linaanza siku ya leo. Yeri.
Asante.